Mambo vipi Tanzania? Sports Bio tuko hewani kama kawaida. Katika mkusanyiko wa mambo ambayo tumekuwa tukikuandalia leo, tumekusogezea hili ambalo inawezekana si jipya, ni sehemu ya mambo ambayo ni ya kawaida kabisa katika mpira. Mkoani Iringa leo tumetembelewa na Simba, na hapa nipo na captain wa kikosi cha Simba Queens, Oppah Clement. Si jina geni masikioni mwa Watanzania, na kwa sababu nishamspell hatojitambulisha, tutakwenda moja kwa moja kwenye mahojiano mafupi. Opah, karibu Iringa.
Asante, asante sana.
Kwanza nimekuwa napenda kuuliza kuhusiana na hali ya hewa. Kwa sababu gani nauliza hilo? Najua kwamba hapa mtakuja sana msimu huu Iringa tuna wawakilishi wawili kwenye ligi kuu. Hali ya hewa kwako unajisikiaje? Yani toka ulipoingia Iringa?
Ni tofauti na tulipotoka da, ila kuna baridi ila sio kali sana. Kwa hiyo ni hali ya hewa nzuri.
Ni hali ya hewa nzuri kabisa. Na kwa kifupi tu unaweza ukatupitisha historia yako tu, namna ambavyo kwanza ulijikita kwenye kuchagua kufanya football.
Historia yangu mimi nimeanza toka mtoto, tunacheza cheza ile mpira wa karatasi. Nimecheza shule ya msingi, nimecheza sekondari. Baada ya hapo nilikuwa nacheza sekondari Mbeya, nikaitwa Dar kuja kusoma shule ya Makongo. Nimemaliza Makongo nikacheza Kigoma Sisters, nimecheza Evergreen, baada ya hapo nimekuja Simba.
Ni uzoefu mkubwa kabisa katika ligi, lakini tunaondoka hapa kwa maana ya ndani, tunakwenda kwenye michuano ambayo inawezekana wachezaji katika kikosi cha Simba Queens imekuwa ndio jambo kubwa na kitu kikubwa ambacho wamekuwa wanakifikiria baada ya kufanikiwa kuchukua ubingwa wa CECAFA. Kwanza hongereni.
Asante.
Kwanza hongereni sana, mnatubeba kwa maana ya taifa kwenda kutuwakilisha, lakini maandalizi kwako binafsi nje ya timu, kwanza kwako binafsi, saikolojia na utimamu wa mwili, unajiona umejitosheleza kwenda kupambana kimataifa?
Mimi kwangu binafsi naona nimejitosheleza na naendelea kuongeza kutokana naendelea kufanya mazoezi, mwalimu anatuongezea kitu sisi wachezaji.
Na hakuna mazingira ya hofu kutokana na ngazi ambayo mnakwenda kuingia sasa, kwa sababu imekuwa ni mara ya kwanza, si kwenu tu kwa maana Simba Queens kwa ujumla, lakini pia na wachezaji ambao mpo ndani ya Simba Queens.
Hofu hatuna, ni kwa sababu ukiangalia wachezaji wa Simba Queens karibia wote wamecheza timu zao za taifa. Kwa hiyo wanajua mashindano yapoje. Kuna watu hapo wametoka nje, sio wa Tanzania, wamecheza na timu zao za taifa. Pia kuna Watanzania, pia wote tumecheza timu ya taifa. Kwa hiyo mashindano hayo tunayajua ni mashindano ya aina gani.
Kuelekea mchezo wa kesho
Kwenye mchezo wa kesho ni tumejiandaa vizuri. Wachezaji wote tuko vizuri, tumefanya mazoezi leo asubuhi, tumefanya jioni. Hakuna mchezaji ambaye anaumwa. Kwa hiyo kesho tunaenda kupambana katika mchezo wa kesho. Ni mchezo ambao utatuonesha nini ambacho tumejiandaa nacho huko nyuma. Ni mchezo wa kirafiki. Na imani tutacheza vizuri.
na pengine hili kidogo la kiudukuzi kuhusiana na safari yako ya majaribio Kayseri pale Uturuki. Kwangu mimi naamini imeongeza kitu kwako. Wewe unaionaje wewe binafsi katika mpira wako kutoa hii package ya maisha ya mpira wa ndani, ulipata bahati ya kutoka nje ya mipaka ya Tanzania?
Cha kwanza mimi sikuenda majaribio. Nilienda kwa mkopo, ligi ya Uturuki ilikuwa ndio inamalizika, zilikuwa zimebaki mechi kama 10, nilienda kwa mkopo kwenye ile timu. Nilicheza, imeisha ligi, hatukuweza kuongea nao tena kwamba makubaliano, kwa sababu mimi bado ni mchezaji wa Simba na nilikuwa na mkataba na Simba. Kwa hiyo mimi mwenyewe kama mchezaji sikuvutiwa kuendelea kucheza kwenye ile timu. Kwa hiyo nimebaki Simba, lakini malengo yangu kama mchezaji ni kupata nafasi kwenda mbele zaidi. Yeah.
Kama unavyosema unataka kwenda mbele zaidi, unaiona safari yako ya mpira nje ya Simba na ni wapi kama unaiona safari yako ikiendelea ya mpira nje ya Simba?
Siwezi sema ni wapi, ila naiona kwa sababu mpaka sasa hivi nipo chini ya management kubwa World in Motion ambayo ipo London. Najua wanafanya kazi na soon tu wataona nilipo. Cha kwanza waiamini timu yao kama ambavyo walikuwa wanatupa support sana kwenye ligi. Na mimi kule tuko mbali, lakini hata maombi yao yanafika hata kule. Na pia tumejiandaa vizuri, na imani tutaenda kucheza vizuri na tutafika mbali katika mashindano hayo. Ingawa itakuwa ni mara yetu ya kwanza kwenda kushiriki mashindano hayo, lakini na imani tumejiandaa vizuri, tutafika mbali kwenye hayo mashindano. Kwa sababu target yetu ya kwanza ni kufika nusu. Naweza kusema kufika nusu kwa sababu huwezi fika finali kabla hujafika nusu. Kwa hiyo lazima tupambane hizi mechi za kwanza ila tufike nusu. Tukifika nusu ndo tutaanza kupambana kuwaza ubingwa na finali. Yeah.
Sawa,